Video akinengua ikamponza, akafukuzwa kazi, lakini pia tofauti na hapo amepoteza ndoa yake. Ni video ambayo imerekodiwa bila idhini yake akiwa katika boti akicheza pamoja na mwalimu mwenzake wa kiume, lakini bahati mbaya ndo hivyo tena, na imefika wakati hata amejaribu kujiua. Dakika 10 katika boti katika mto Nile zimegharimu maisha yangu, amewaambia waandishi wa habari bibia huyo. Ni Bi Aya Yusuf, mwalimu wa shule ya msingi katika eneo la Dakahlia huko Nile Delta katika taifa la Misri. Picha za video hizo zinamuonesha mwalimu huyo akionyesha umahiri wake wa kunengua kiuno, akidansi pamoja na mwalimu mwenzake huyo wa kiume. Video ya Bi Yusuf ambaye anaonekana akiwa amevalia nguo ambazo zimeelezwa kuwa zimeleta utata, zimezua hisia za watu wengi wakimkosoa na kusema kuwa amedhalilisha utu wa mwanamke. Zimesambazwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, lakini hata katika mitandao mbalimbali ya habari katika taifa la Misri na kuzua gumzo kila kona. Bi Yusuf amefutwa kazi na shule ya msingi alipokuwa akifundisha, ambako alikuwa akifanya kazi kwa miaka kadhaa akifundisha somo la Kiarabu. Ameapa kuwa hatowahi kucheza tena kwa kuwa mwitikio umetaka kugharimu maisha yake. Watetezi wa haki za wanawake katika taifa la Misri pia wameongea kwa kauli kali, wakisisitiza kuwa mwalimu huyo hakufanya kosa lolote na kusema kuwa amekuwa ni mwathiriwa wa kampeni za mtazamo wa kijamii. Katika kumuunga mkono mwalimu huyo Bi Yusuf na katika kutetea uhuru binafsi, makamu mkuu wa shule nyingine ametuma picha zake katika mitandao ya kijamii akidensi densi hiyo hiyo katika harusi ya binti yake. Mkuu wa kituo cha Misri cha haki za wanawake Dr. Nihad Abu Qusman amempatia ofa ya kazi Bi Yusuf katika ofisi yake na akimtaka alete mkataba wake kutoka Wizara ya Elimu ili kuwasilisha malalamiko ya kisheria dhidi ya kuondoshwa kazini. Hii huenda itawasaidia watu wengi kufikiria upya, na maafisa sasa wamemteua Bi Yusuf kuhamia katika shule nyingine. Mwalimu huyu amelalamika kuwa suala hilo lilikuwa ni uingiliaji wa maisha yake binafsi. Amesema kuwa kucheza katika taasisi ya umma au mbele ya wanafunzi, na akasema alipanga kumshitaki mtu aliyekuwa amerekodi video hiyo katika mwezi uliopita. Unazungumziaje kuhusiana na hiki? Yani bibi alikuwa katika boti akidansi na kujiachia, lakini akiwa pamoja na mwalimu mwenzake wa kiume. Karekodiwa video ikasambaa mitandaoni. Baada ya mume kuiona tu, hapo hapo akasitisha ndoa na kuiondosha kabisa. Lakini pia kazini nako akawa ameondoshwa. Kisa na mkasa ni hizo zinazoitwa misimamo mikali, lakini pia desturi ambazo wengi katika taifa la Misri wanaona kama amekiuka. Mimi naitwa Harith Jahar.